Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Ndugu zangu, mmeniita kunipongeza, lakini mbele yenu hapa kuna viongozi kadhaa wastaafu, na hawa ndio walilotengeneza tunda hili ambalo leo limeitwa kupongezwa. Mbele yenu hapa kuna viongozi mnaowaona. Tunamuona rais mstaafu, Rais Karume, ambaye alikuwa rais wetu wa Zanzibar 2000 mpaka 2010. Huyu ndiyo asili ya tunda hili mnaloliona hapa. Lakini pamoja naye kuna viongozi kadhaa ambao nilifanya nao kazi mbalimbali, na kwa muda wote nilikuwa nasoma hekima, busara na utendaji kutoka kwao. Kwa hiyo mimi ni tunda la mnaowaona hapa, na shukrani na pongezi zetu leo ziende pia kwao kwa kunitengeneza, kunifundisha na kunifunda, na nikaweza kufanya nayoweza kuyafanya. Wanasema kufanya ni malezi, na kwa kweli nataka nimshukuru Mungu. Malezi niliyapata kwa walezi wangu, walinifundisha vyema, na ndio maana leo naweza kufanya niliyoweza kuyafanya. Ndugu zangu, rais ni kiapo, na unapoapa unaapa kuheshimu katiba ya nchi, lakini pia sheria zilizopo ndani ya nchi. Katiba yetu ya nchi imeweka miongozo yote ya jinsi ya kuongoza serikali zetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano, lakini pia serikali ya Zanzibar. Miongozo iko kwenye katiba zetu za nchi. Lakini kingine ni dira ya maendeleo ya nchi zetu mbili, ile ya Tanzania bara ambayo imetoka mwaka 2000 mpaka 2025 na ya Zanzibar ambayo iliisha mwaka jana na sasa inatayarishwa itakayokwenda mpaka miaka 2050. Dira hizo zina mambo kadhaa yanayotoa mwelekeo kiongozi afanye nini. Na katika dira zetu, la kwanza lililohimizwa ni amani na utulivu katika nchi zetu, lakini la pili ni utawala bora na utawala wa sheria, la tatu ni maisha mazuri kwa wananchi wa nchi hii, la nne ni uchumi shindani, lakini jengine ili twende na uchumi shindani, kazi, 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 ndiyo yanayohimizwa katika dira zetu. Lakini ukiacha dira, tuna mipango yetu ya miaka mitano. Mipango yetu ya miaka mitano na yenyewe inaendana na dira yetu na kuvunja na kufanya mipango katika miaka mitano husika, na ndivyo tunavyovifata tunapoongoza nchi. Kingine kinachotuongoza ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ambayo ndiyo chama chenye serikali yake na chenyewe kinakuongoza katika kipindi hiki. Tunataka ufanye hili na hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo hiyo ndiyo miongozo ambao marais wote awamu zote ndiyo wanayoifuata. Wale ambao walipoingia tayari mipango hii ipo, lakini wale walioingia mwanzo kabla mipango hii, kwa mfano Zanzibar, tulikuwa na Afro Shirazi Manifesto ambayo ndiyo ilikuwa inamuongoza hayati rais wetu aifanyie nini nchi yetu. Lakini kwa upande wa Tanzania bara na kwenyewe kulikuwa na mpango wa kwanza wa maendeleo ambao ulimuongoza rais afanye nini. Hii ndiyo miongozo ya uendeshaji wa serikali, ndugu zangu. Hakuna miujiza, lakini inategemea wakati ukoje, wakati unaongoza nchi, hali ya wakati ikoje, rasilimali zikoje, utaalamu uliopo nchini ukoje, hali ya kiuchumi nje na ndani ya nchi ikoje, hali ya kisiasa, falsafa za nchi kwa wakati huo zikoje, amani na utulivu ndani ya nchi ukoje, lakini pamoja na umoja na mshikamano.
Sasa yote niliyoweza kuyafanya na pongezi mnazonipa zimeongozwa na mambo haya, ambapo Watanzania wenzangu tumeweza kuweka amani na utulivu kwa kiasi kikubwa. Awamu zilizopita zimetayarisha wataalamu wa kutosha. Kwa kiasi kikubwa makusanyo ya fedha za ndani yamekuwa na tunaendelea kuyakuza. Kwa kiasi kikubwa siasa yetu nje inaeleweka na kwamba sasa tunashikwa mkono. Kwa kiasi kikubwa watu wako na amani na utulivu ndani ya nchi, na kazi zinaendelea, kilimo kinaendelea na mambo yote yanaendelea, na hii ndiyo yanayompa kiongozi kuweza kufikiria vizuri na kufanya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana Watanzania wenzangu kwa hali hii tulionayo nchini, na naomba sana tuiendeleze ili tuweze kuleta mazuri zaidi. Ndugu zangu, maendeleo ya nchi huletwa na wananchi wake, na kwa maana hiyo ndani ya Tanzania maendeleo yetu tunayaleta sisi wananchi wenyewe, kike kwa kiume, wa rika zile ambazo tunaweza kufanya shughuli za maendeleo. Lakini kama nilivyosema, inategemea na mazingira ya nchi yakoje na msukumo wa viongozi ukoje, ndipo tunaweza kufanya maendeleo ya nchi. Kwa maana hiyo, kama maendeleo ya nchi huletwa na watu wote, mwanamke naye yumo ndani ya watu wote. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa niwapongeze sana wanawake wa Tanzania kwa kuchangia kwa hali na mali katika kuleta maendeleo ya Tanzania. Sisi tunatoa mwongozo, tunaweka mazingira wezeshi, tunatafuta fedha za kufanya maendeleo, lakini wanawake kwa sababu ni asilimia kubwa, kwa kushirikiana na wanaume tumeweza kwenda mbele na kuleta maendeleo yetu Tanzania. Lakini hii imetokana na nini? Historia imezungumzwa hapa na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania. Ametueleza historia yetu ya Umoja wa Wanawake Tanzania tulikotoka, lakini sio tu ya jumuiya, ni wanawake wote wa Tanzania tulikotoka na tulipo sasa. Na hii ni kazi kubwa iliyofanywa na serikali za Chama cha Mapinduzi katika awamu zote zilizoanza hadi hapa tulipo. Mapambano haya ni ya muda mrefu, yamechukua muda kufika leo hapa sisi. Ni kazi iliyofanywa na wanawake wengi huko nyuma, wengi wengi wengi, mama zetu kina Mama Fatma Karume, kina Mama Khadija Jabir, kina Mama Salama Majaliwa, kina Mama Mariam Hamadi, wapo wengi kwa hapa Zanzibar, wengi ambao wamefanya kazi wakatusogeza tukafika hapa nasi kutoa mchango wetu kwenye taifa letu. Kwa hiyo niseme kwamba tutaendelea kutimiza malengo ya dunia yale ya SDG ambayo yametuhimiza kuto kumwacha mtu nyuma, awe mwanamke awe mwanamume, wote twende mbele katika kuleta maendeleo yetu kwa kiasi ambacho mtu anaweza kuchangia. Na hapo ndio sasa tunahesabu maendeleo mazuri ya wanawake. Lakini niseme ushiriki wetu wanawake katika kuleta maendeleo nchini ni muhimu na ni lazima. Programu mbalimbali zimekuwa zikitekelezwa ili kuimarisha Watanzania wake kwa waume, wananchi kwa ujumla, kwa madhumuni ya kukuza fursa za kiuchumi na kujenga uwezo wa kuendesha miradi, biashara, kupata mikopo na mitaji au masoko. Amesema mwenyekiti wa UWT hapa kwamba hapo katikati nchi yetu ilibidi kubadilisha sheria ili kufanya mwanamke na mwanamume wawe na haki sawa, na si sheria peke yake, hata ile sheria kubwa katiba, tuwe na haki sawa katika kutumia rasilimali za nchi. Na tuliambiwa na wajuzi wa uchumi kwamba uchumi ni mambo matatu: uwe na ardhi, uwe na mtaji, lakini uwe na kazi, wafanyakazi. Sasa kwa upande wetu tulikuwa hatuna mtaji, hatuna ardhi, lakini nguvu kazi tunayo. Kama wanawake tulikuwa na nguvu kazi yetu wenyewe. Kwa serikali zetu zimetuwezesha sasa kuwa na ardhi na kuwa na mtaji. Kilichobaki sasa, ndugu zangu, ni kuchapa kazi.
Mambo mengine yote serikali inaweka mazingira bora kuwezesha ili tuweze kufanya kazi. Yamesemwa hapa majukwaa ya wanawake ambao sasa yatafufuliwa na yaweze kwenda kufanya kazi kama tunavyotarajia. Lakini jengine tulisema ni suala la utawala bora, ambapo mabadiliko ya sheria kadhaa kama nilivyosema yamefanyika ndani ya nchi zetu Tanzania bara na Zanzibar, ili kumpa mwanamke nafasi ya kuwa na maisha mazuri, kuwa na amani na utulivu, afya, elimu. Mnajua kwamba hatua mbalimbali tumezichukua ili kutoa fursa ya elimu kwa wote, wavulana na wasichana, wanawake na wanaume, ili wote wawe na elimu na sote twende kwenye safari ya kujenga taifa letu. Lakini pia kwenye suala la uchumi shindani, kama tulivyoelekezwa na dira yetu ya maendeleo, elimu ni kitu kimoja, lakini taaluma, ujuzi kazi ni jambo jingine ambalo serikali zetu zote mbili limefanyia kazi vizuri suala hili, pamoja na miundombinu ya usafiri na usafirishaji, umeme na maji. Hizi zote ni nyenzo zinazotufanya tuweze kwenda na maendeleo yetu au tuweze kushirikiana vyema na kufanya shughuli zetu za maendeleo.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.